Msimu mwingine na ni siku nyingine ya kuja kuzichambua jezi nyingine za kimataifa za klabu Young Africans Sports Club ambazo zimezinduliwa siku ya leo pale makao makuu ya club Jangwani jijini Dar es Salaam. Kama ilivyo ada, unapozungumza jezi za Young Africans bila shaka yoyote unazungumza brain ya Sheria Ngowi. Kabla hujafika kwenye Sheria Ngowi, mwanachama, mshabiki na mpenzi wa klabu Young Africans, huenda mazingira ya nyuma yakaya na kuchanganya kidogo. Mwenyekiti yuko wapi? E bwana, niko Zinga Bagamoyo. Hujasikia vibaya, niko kijiji cha Zinga Bagamoyo. Baadaye kidogo nitakwambia kwa nini nimekuja hapa Zinga Bagamoyo. Kwa muda huu acha sasa nimkaribishe Sheria Ngowi, mbunifu namba 1 Afrika. Nataka kusema Afrika Mashariki na Kati, lakini nagundua Sheria Ngowi ameshavuka kabisa. Sasa hivi ni mbunifu namba 1 barani Afrika. Sheria Ngowi, karibu sana bwana.
Ndiyo kiongozi. Nashukuru sana bosi.
Mara ya mwisho tunakutana ilikuwa ni uzinduzi wa jezi za msimu za Young Africans, jezi ambazo zimefanya vizuri mno sokoni.
Kabisa. Ndio.
Kwanza ulijisikiaje baada ya kuona mauzo yamekuwa makubwa sana jezi za msimu za Yanga?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa uhai, kwa maono na kila msimu anatupa jingine la kufanya ambalo linakuwa kubwa zaidi ya lililopita. Kwa hiyo tunapozindua na watu wanapopokea, sisi ni faraja kubwa. Na kama unavyojua timu ya Yanga ni timu ambayo ina historia kubwa iliyotukuka. Kwa hiyo hatukosi cha kuelezea. Kwa hiyo nadhani kama unavyojua msimu huu nao wa kwenda kwenye CAF tuna masimulizi mengine ambayo wewe mwenyewe utayasema.
Bwana, msimu wa CAF Champions League kuna masimulizi mengine, kuna vitu vingine vizuri kutoka kwa Sheria Ngowi ambavyo ametuandalia. Sasa bila kupoteza muda bwana, Sheria, mimi nikwambie ukweli, kwenye jezi za msimu kuna jezi moja uliweka kiganja, ile jezi ilipendwa sana ile. Sasa hapo hapo tufungue kwenye jezi yetu ya nyumbani ambayo nimeona leo mitandao ya kijamii pale dukani klabuni Young Africans, watu wengi sana wameikimbilia hii jezi ya nyumbani ya Young Africans ya kimataifa.
Ndio.
Hem, tuelezee kwanza hii jezi ya nyumbani ya Young Africans ya kijani ni kitu gani umeweka pale ndani?
Ndio. Ndio. Okay, kwenye jezi za msimu huu za kuendea kwenye CAF, tumetoa masimulizi kama tunavyosema na tumeidedicate rasmi kwa gwiji wa soka na kwenye timu ya Yanga, mzee wetu Kitwana Manara.
Okay.
Why tunasema Kitwana Manara? Ni mchezaji ambaye ana historia iliyotukuka sana kwenye timu yetu ya Yanga. Na kwa kuwa tunaenda kwenye msimu huu wa michuano ya CAF, basi katika historia ni kwamba yeye pamoja na kikosi chake kipindi hicho kilivyocheza mwaka 69 ndio kilifanya timu ya Yanga kuqualify kwa mara ya kwanza kwenye michuano hii. Kwa hiyo kama unavyojua hiyo tayari ni historia.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza timu kutoka Tanzania ndio ilikuwa ya kwanza kufuzu kwenda kwenye michuano hii ya CAF. Kwa hiyo ilienda 69 na 70.
Okay.
Kwa hiyo yeye na kikosi chake na yeye kama mchezaji kinara ndo alisababisha hili jambo litokee
Kwa jezi hii ya kwanza ya nyumbani ya jezi za kimataifa za Young Africans ni jezi maalum kwa ajili ya kukumbuka na kuheshimu mchango wa Kitwana Manara kwenye timu yetu, ndio bwana?
kabisa.
Sasa mwananchi bwana, hapo ambako Sheria Ngowi amepaelezea hapo kwenye kuheshimu na kutambua mchango wa Kitwana Manara kwenye timu yetu ya Young Africans Sports Club, ndio sababu hata kipindi hiki pia tumekuja ukifanya hapa Zinga Bagamoyo, nyumbani kabisa kwa mzee wetu Kitwana Manara, na tuko naye hapa, na kwa dakika hii tumsikilize kidogo mwenyewe ana yapi ya kusema baada ya jezi hii kuzinduliwa.
Nashukuru sana ila klabu yangu nikumbuka, viongozi wa Yanga nikumbuka, GSM unipa heshima hii. Niwashukuru Yanga, niwashukuru GSM, washukuru na wametuona sisi. Kumbuka, maana watu wengine hawawezi kutukumbuka, lakini Mungu atusaidia, tumekumbukwa sana kwa kweli, kwa kunikumbuka. Hata vijana bado wanakumbuka. Na mimi nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi.
E bana, huyo ndio mzee Kitwana Manara.
Sina.
Miongoni mwa wachezaji wenye heshima kubwa sana unapoigusa klabu ya Young Africans, historia yake. Na moja katika jambo ambalo mzee Kitwana Manara alikuwa anasifika nalo sana ni timu ya taifa kipindi hicho ikiitwa, alikuwa anaitwa kama goalkeeper, lakini kwenye klabu yetu Young Africans alikuwa ndio striker wetu. Yaani national team alikuwa anaenda kama Diarra hivi, screen protector. Alafu akija kwenye club yeye ndo anakuwa Prince Dube juu pale. Hatari. Na ndio inaaminika ndio mchezaji aliyefunga magoli mengi zaidi akiwa na uwezo mkubwa mno wa kutumia kichwa chake kufunga magoli. Nimeshasikia stori nyingi za wachezaji ambao ni wazuri kwenye heda, na kwa umri wangu naweza kutajia Amis Jocelyn Tambwe, lakini unaambiwa huyo cha mtoto. Mzee Kitwana Manara inapokuja swala la heda ni kama anapiga na mguu tu. Bwana Sheria, umetugusa hapa wanayanga na umegusa watu ambao wameipitia vizuri historia ya klabu ya Young Africans. Sasa tuambie hii jezi hii ya nyumbani hii ya kijani, ukiacha gwiji Kitwana Manara, ni kitu gani mshabiki wa Young Africans atakiona kwenye ile jezi ya kijani?
Nashukuru. Jambo ambalo nimeweza kulifanya ambalo limekuwa kama kuonesha utofauti katika hii jezi, tukiachana na ile pattern ya gwiji ambayo iko kwenye mabega kote, tumetumia initial, tumetengeneza
Kwenye mabega inachoonekana ni neno gwiji hili.
ile ndo gwiji.
Bwana mtazamaji, hiyo ya kijani unayoona hapo kwenye skrini yako hiyo, kwenye hizo pattern hapo ndio imeandikwa gwiji kwa maana ya heshima ya Kitwana Manara.
Ewa. Yes.
Bana, shika mkono ndugu yangu.
Nashukuru bosi wangu.
Hatari sana. Ha?
Sasa na ukitizama hapa baada ya hii sehemu ya kifungo pale ambapo kipindi cha nyuma, mfano jezi ya msimu utaona kuna bendera hapa chini.
Yes.
Sasa kwa sasa hivi ukishuka hapa tumetengeneza monogram ambayo ni nembo au simbo ambayo inaonesha imekaa kama crown ya, yani ufalme, taji ambalo ukilitizama vizuri utaona kuna herufi K ambayo ndio inasimama kwa niaba ya jina la Kitwana, na katika hiyo K tunaonesha imepambwa na bendera ya taifa, kwamba katika nchi yetu hii ndio alikuwa mchezaji wetu hodari maarufu na mwenye mafanikio makubwa katika timu ya Yanga na pamoja na timu ya taifa.
Falme, kofia ya ufalme ile, taji lile. Okay. Ya taifa, yes.
Kwa hiyo ile K imekaa kama crown, lakini pia ile K ndio jina la kwanza ambalo ni Kitwana Manara.
Kitwana Manara.
Ndio.
Se, hatari.
Vibaya mno.
Mimi ndio umenifungua hapo. Je, nilikuwa tu kama taji fulani hivi, kumbe kuna taji na kuna herufi K pale ndani yake.
Kabisa.
Safi sana. Pattern nyingine mtu anaweza kaiona?
Pattern nyingine ni kwamba sasa hivi tumekuja na ile pattern yetu ya kitambaa. Ukitoa hiyo ya gwiji, kuna pattern yetu ya kitambaa ambayo iko kuanzia kwenda chini, na quality finishing ni one of the top.
Quality, finishing, one of the top.
Finishing one of the top.
Hiyo one of the top kama unafanya comparison na jezi za timu za Ulaya. Lakini kwa Afrika maana yake ndio top tuseme.
Kuliko zaidi.
Yani zaidi.
Hata kule Ulaya nao watapata.
Ukishanisha ndo one of the top, yani ni miongoni mwa, lakini kuzungumza Afrika tu hapa nafikiri si ndo namba 1 kwa quality.
Hata kule Ulaya kuna wengine watateseka kwa quality hii.
Sheria yangu imefika mbali sana ndugu yangu. Bwana, hizo ni flavor za Sheria Ngowi ambaye anatupitisha vizuri kwenye kuchambuzi wa jezi za kimataifa ambazo zimezinduliwa leo. Na kukumbusha mshabiki wa Young Africans, jezi ni shilingi 50,000. Sasa hivi unaponisikiliza, unaponitazama, wahi makao makuu ya club, nenda kwenye maduka ya GSM na 50,000 yako, kanunue jezi yako ya nyumbani ambayo imewekwa maalum kwa heshima ya gwiji Kitwana Manara ambaye tuko hapa leo Zinga Bagamoyo, nyumbani kwake na familia yake. Tumekuja kufanya kipindi kwa ajili ya heshima ambayo amepatiwa pia kwenye jezi hii. Sheria Ngowi, tuende sasa kwenye jezi ya pili, jezi ya away, jezi ambayo imekuwa ikipendwa sana pia na mashabiki. Pia mtandaoni nimeona mjadala mkubwa sana pia watu wakijaribu kuichambua na hii jezi ya pili. Hem, tuelezee hii jezi ya pili na yenyewe ina nini?
Jezi ya pili safari hii tumetumia rangi ya dhahabu.
Rangi ya dhahabu.
Rangi ya dhahabu.
Kwa nini tumetumia rangi ya dhahabu? Kwa sababu tunasema hii ni golden generation, ambayo haya mafanikio yote tunayoona Yanga sasa hivi ni kwamba kuna waanzilishi wao wa hilo jambo. Kwa hiyo golden generation ya kwenda katika michuano ya CAF kama tulivyoongea awali ilikuwa mwaka 69,
69, yes.
si ndio? Kwa hiyo ndio ilikuwa ndo chimbuko ya mafanikio ya timu yetu kwanza kwenda kwenye michuano kama hiyo. Sijui umenifahamu. Kwa hiyo ukizama kwenye mabega kwenye hii jezi, jezi complete ni dhahabu, lakini huku kwenye mabega utaona kuna pattern ya 69
Yes. Okay.
imezunguka kwenye mabega kushuka mpaka huku kifuani. Lakini pia ile nembo ya gwiji Kitwana Manara, ile crown ile itakuwa iko pale pale. Kwa hiyo tumeiweka ile kukumbushia kwamba yule aliyoanzisha kwenye jezi ya away ya home ndo huyu alisababisha 69 pia.
Okay. Kwa hiyo hapo nikielewa vizuri ni mwendelezo sasa.
Ni series.
Jezi ya kwanza inaonyesha gwiji Kitwana Manara.
Ehe. Ndio.
Alafu jezi ya pili inaonyesha mwaka ambao Young Africans ilicheza kwa mara ya kwanza klabu bingwa Afrika.
Ndio.
Kipindi hicho ikiitwa klabu bingwa. Sasa hivi ni ligi ya mabingwa.
Kabisa.
Kabla ibadilika format ilikuwa inaitwa club. Kwa hiyo jezi ya pili kwa mtu ambaye anataka kufahamu historia ya Yanga kwenye michuano ya kimataifa anakumbushwa kwamba mwaka wa kwanza Yanga kucheza klabu bingwa Afrika ni 1969.
Ndio. 69.
Sheria uko mbali sana ndugu yako. Uko mbali sana.
Nashukuru bosi wangu.
Bana mwana Yanga, huyo ndio Sheria Ngowi na hizo ndo flavor zake bwana. Sasa hii jezi inatukumbusha mwaka 1969. Wakati huo 68 Yanga ametoka kuwa champion wa ligi, na kwenye ubingwa huo nitawakosea heshima sana wana Yanga kama sitakumbusha tena kipigo cha goli 5 bila ambacho Young Africans walikitoa kwa Sunderland ambaye sasa hivi baada ya kupotea potea akajiita Simba. Ndio huyo huyo mmoja aliitwa Sunderland akachukua 5 68. Mzee Kitwana Manara ambaye tuko hapa kwake kwenye hiyo mechi pia alifunga. Ameniambia aliweka chuma cha 4 kwenye hiyo mechi ambayo alikufa goli 5 Sunderland au Simba wa sasa hivi. Alafu mwaka 69 Young Africans ndio ikaenda kucheza michuano ya kimataifa kwa mara ya kwanza kwenye historia yetu.
Ya kwanza. Ndio.
Na huo mwaka ambao tulikwenda tulikuwa na raundi tatu, kumbuka sheria.
Ndio.
Tulicheza raundi ya kwanza na timu kutoka Madagascar, ikatufunga goli 2 kwao, tukawapiga 4-1 hapa shamba la bibi.
Ndio.
Mechi ya pili na St George ya Ethiopia. Mechi ya tatu sasa ilikuwa ni robo fainali dhidi ya Asante Kotoko.
Ndio.
Kwenye madaftari ya kumbukumbu ya mzee Kitwana Manara kama ambavyo yanaonekana sasa hivi kwenye skrini yetu hapo, ameitaja mechi hii ya Asante Kotoko kama ndiyo mechi ngumu zaidi yeye kuwahi kuicheza.
Ndio.
Tumie dakika chache tukamsikilize mzee Kitwana tena akitukupitisha kwenye hii mechi ya Asante Kotoko ilivyokuwa. Asante Kotoko unaikumbuka?
Mzee si kumbuka namna gani bwana, tuko wenyewe. Tuko waje tumekwenda wote wachezaji. Asante Kotoko ni klabu mojawapo wale maarufu. Na tumekuja wakati, yani sisi ilifikia wakati Kotoko wakicheza mpira wanajisikia, lakini kuna watu wa Tanzania kule kule kwetu kule Sokoto wakatupenda. Wakatuambia njooni hapa watoto. Yao kule nao wana upinzani wao. Tutabia kwa Kotoko tukafika, nikasema basi wazee bwana wewe, tukapewa jukumu la sukuma, hatulijui. Anasema hapana kucheza, anasema hapana, hapa ni kwetu, msifanye vitu vya ajabu msioviweza, hapa ni kwetu Ghana. Basi kwa bahati nzuri tukapewa nafasi tukalala, lakini Kotoko timu tunaziogopa.
Hicho ndo kivumbi na jasho cha Young African na Asante Kotoko. Ngoma ilipigwa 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 mpaka shilingi ikaja kuamua. Yaani shilingi ilirushwa ndio ujue Yanga ilikuwa hatari, huwezi kuitoa hivi hivi. Shilingi ibidi irushwe afu ndo sisi tukatolewa kwenye mashindano. Bana, nafikiri umeisikia pia historia hapa ya mzee Kitwana Manara ambaye Tumepata bahati, tumemkuta yuko na afya yake vizuri, anatupa nondo vizuri, na ni faida kwa vijana sasa hivi ambao ni mashabiki wanachama club Young Africans, wale Young Z wenzangu wale, pata faida ya kukutana na wazee kama hivi ukapata historia ya klabu yako, ni jambo zuri kweli kweli.
Ndio.
Bwana, tuambie sasa kwenye hii jezi ya away, ukiondoa hiyo pattern ya mwaka ambayo ipo kwenye mabega, eh?
Mabega.
Yes. Kitu gani kingine ambacho umekiweka kwenye hii jezi ya away?
Ni ile crown
Okay. Tena mara pili imerudi crown.
tumeirudi pale kwa sababu tunaendeleza lile jambo.
Yes.
Huyu ndo alikuwa kinara, na kama unavyojua jezi hizi tumededicate kwake, na kama tunavyoenda tulivyoongea awali, huu ni mwendelezo.
Okay.
Kwa hiyo utaona jezi ya kwanza ni yeye, ya pili ni mwaka, ya tatu
Yes. Mwaka. Tutakuja.
tutakuja
Usimalize utamu. Bwana, ni mwendelezo. Jezi ya kwanza ni Gwiji Kitwana Manara, jezi ya pili ni Golden Generation ya 69. Na hii tuitoe kama challenge kwa kina Stephane Aziz Ki, tuitoe challenge kwa kina Pacome Zouzoua, yes, kina Ibrahim Bacca, Dickson Job, Shomari Kibwana Nkane na wote kwenye timu yetu.
kabisa
Tupeni ubingwa wa Afrika na nyie muwe kwenye Golden Generation. Imagine miaka sheria yupo miaka 10 tu baadaye mbele kutoka jezi ya kizazi cha dhahabu ambacho kimeipa ubingwa Young Africans kwa mara ya kwanza. Leo hii tunasherehekea kizazi cha kina Kitwana Manara kwa sababu ndio walitupeleka kwa mara ya kwanza kwenye klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo nyie kina Kibwana hapo, kina Kibabage, tujitume sasa ili inshallah siku moja na sisi jezi yetu ya kizazi cha dhahabu cha Yanga iliyotoa ubingwa Afrika.
kabisa.
Hauwezi kupata hii jezi kizazi cha dhahabu kwa kucheza makundi. Kina mzee Kitwana washafanya hiyo kazi robo finali, si ndio bwana?
Washafanya kabisa
Kwa lazima sasa hivi tufikirie kuchukua ubingwa wa Afrika ndio uingie kwenye kizazi cha dhahabu, si ndio?
kabisa,
Kabisa. Bwana, sasa hiyo ndiyo story nzuri ya jezi yetu ya pili ya njano, na sasa kwa fursa hii tumpe tena mpira Sheria Ngoi atueleze jezi yetu ya maajabu. Mimi napenda kuita jezi ya maajabu hii jezi ya tatu kwa sababu inapovaliwaga tu basi vilio huwa ni vingi sana kwa wapinzani.
kufa mtu.
Hii jezi kuna wakati ya tatu tuliitambulishaga hii, tulitembeza vichapo mfululizo mpaka watu wakaenda kufungua kesi kwamba Yanga sivae tena hii jezi inatutisha. Kwa hiyo naipendaga sana hii jezi ya tatu na mimi naitaga jezi ya maajabu. Hem, tuambie kuna maajabu gani umeyaweka kwenye hii jezi ya tatu?
Okay. Katika jezi ya tatu tumekuja na theme ya rangi nyeusi ambayo ina nakshi ya rangi ya kijani.
Okay.
Lakini pia sasa kama tulivyoongelea jezi ya kwanza tulimwongelea gwiji mwenyewe Kitwana Manara, ya pili tukaongelea mwaka ambao walifuzu.
Mwaka.
Sasa hii ya tatu tunaongelea ile golden generation, ile squad, kile kikosi ambacho kinaongozwa na Kitwana Manara kwenye hiyo michuano.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hicho kikosi tumeweka majina ya wachezaji wote ambao walikuwepo kwenye hiyo kipindi hicho.
Majina wote. Okay. E bana, umeweka series moja kali kweli yani. Umeanza na gwiji, jezi ya pili umeweka mwaka, ya tatu umeweka wachezaji wote wa hiyo 69.
Wote ya hiyo 69.
Okay. Sasa bwana Sheria, kwa sababu tunaye gwiji hapa mwenyewe ambaye alikuwa na hicho kikosi cha mwaka 69, tumpe tena nafasi mzee Kitwana Manara atukumbushe kidogo baadhi ya wachezaji ambao anawakumbuka aliyokuwa nao kwenye kikosi cha mwaka 1969.
Ndio. Ndio.
Kilamu Athmani, Kitenge, Omar Kapela, Gilbert Manyanya, Awazi Hassan, Abraham Juma, Marehemu Dulunga, Bomba Juma Bomba. By weekend baboya tupata tabu sana. Boye.
Bana, hizo ndio nondo za kutana na magwiji. Mzee Kitwana Manara ametupitisha hapo kwa baadhi ya wachezaji ambao anawakumbuka na alicheza nao kwenye hiyo historia ya Young Africans mwaka 1969 kucheza mara ya kwanza klabu bingwa ya Afrika. Utapata wapi ladha hizi, flavor hizi zenye ubora ulioshiba kama wewe sio shabiki na mwanachama wa klabu yetu Young Africans? E bwana, kusisitiza tena, hakuna bei ya jumla. Jezi zinauzwa kwa bei ya rejareja ni shilingi 50,000 na zinapatikana sehemu makao makuu ya klabu Na kwenye maduka ya GSM. Hapo ndiko unapata jezi original ya kimataifa ya klabu yetu Young Africans. Wai sasa hivi mwananchi, kanunue jezi yako. Na hapa na malizana na Sheria Ngowi, kuna chochote ambacho cha nyongeza kwenye hii jezi ya tatu ambacho mtu anaweza akasema okay, ukiondoa hichi kikosi cha mwaka 69, kitu gani kingine? Mwanzo ulisema kuna hizo mchanganyiko wa rangi ya nyeusi na kijani.
Kuna mchanganyiko wa rangi ya nyeusi, kuna ujivu fulani, kuna kijani.
Nimependa hiyo ujivu fulani wewe.
Kwa hiyo nadhani kama unavyoiona hii jezi na kama ulivyosikia mashabiki wanavyoiongelea, rangi tulizotumia, quality tulizotumia katika hizi jezi zote tatu ni kiwango cha kimataifa zaidi.
Okay.
Umenielewa? Na hata ile texture yake, ulaini, wepesi. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba rangi tulizozitumia hapo, coordination ya rangi tulizoziweka, series ya masimulizi, nadhani naweza nikasema ni moja kati ya jezi bora kabisa ambazo tumefanya na tunazozidi kufanya huko mbeleni.
Ni moja ya jezi bora ambazo zimewahi kufanywa na zimefanywa na mbunifu bora barani Afrika, Sheria Ngowi. Sheria Ngowi bwana, sasa hivi unahudumia timu nyingi. Nimeona timu nyingi pia za taifa unaanza kuzihudumia.
Ndio.
Wasiwasi wa wanayanga, Sheria Ngowi, kuna siku utatukimbia. Hebu hakikishia hapa tukiwa tunafunga show, wewe Yanga utatukimbia au upo? Maana sasa tushazoea vitu vizuri.
Kama nilivyosema kwenye interview zangu zote, nilishasema kwamba mpaka sasa hivi tunavyoongea na jezi mpaka vya mwaka nani 2027. Sasa nakimbiaje?
2027 tayari
Zipo tayari.
ni kupendeza kutoka 2000 na hii 20 na ngapi? Hii 20 na ngapi? 24.
24,
Kwa hiyo tutapendeza 25, tutapendeza 26, tutapendeza 27.
27. Mwenyezi Mungu akitupa uhai. Hilo tu tunaomba uhai.
Insha Allah. Uhai Mwenyezi Mungu atujalie. Bwana wana Yanga, huyo ndio Sheria Ngowi na amewahakikishia mtapendeza mpaka mwaka 2027. Na mimi ombi langu Sheria Ngowi aendelee kubakia Yanga mpaka 2030 nikija kufunga ndoa mje kwenye mbona umecheka? Mje ukumbini na jezi za Yanga tufurahi pamoja. Bwana ni Ali Kamwe kutoka hapa Zinga Bagamoyo, nyumbani kwa gwiji wa Young Africans Kitwana Manara. Mwenzangu hapa ni Sheria Ngowi na nyuma ya kamera nilikuwa naye Halfan Popa Big Magari, lakini tulikuwa naye pia William Shemoka, Wile Classic, Wile Mapenzi na director wa show Tonias Jakanyanga, TJ Mnyama. Tunafunga kutoka hapa. Endeleeni kununua jezi makao makuu, endeleeni kununua jezi maduka ya GSM tarehe 26 pale Benjamin Mkapa, tuje tumependeza. Shughuli ni moja tu, kumchinja Al Hilal kwenye Dube Day. Bye.